Taarifa inayohusiana na mimba kwa Kajala imetushangaza kidogo, kwa sababu ni swala ambalo ameliibua mwanaye anaitwa Paula katika hali ambayo ilikuwa kama ya utani, lakini hivi ndivyo ujumbe ulivyoweza kufikishwa sisi hapa kwetu sisi bana kina fulani. Na nimeona pia Juma Lokole amelizungumzia kidogo akihoji pia kwamba ni kweli ujauzito au kitu gani, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema da oi, ina maana Makonde amemwacha Kajala akiwa na kiumbe chake tumboni. Yote utayafahamu kupitia Hot Chamber, lakini pia nikujuze tu kwamba kwa kweli ambaye unatamani kuniandikia ujumbe unaweza kunitumia pia kupitia place imeandikwa comment hapo down, utaklik zeni, tunaenda sawa. Unaenjoy kiaje aje kwa kuitazama Hot Chamber na kutokea place ipi, unaweza kunijuza pia na kuniambia oi kazi, mimi na enjoy kinoma noma kwa kuitazama Hot Chamber kutokea mitaa fulani hivi, itakuwa imekaa gudi gudi sana bwana, da noma sana. Jana mida fulani hivi Paula aliweza kushare na sisi tukio ambalo kiukweli sijui tuliite vipi, lakini nimeona imekuwa ni gumzo, imekuwa ni story, nikasema kuna kila namna pia kuweza kulizungumza na kulielezea vizuri kupitia hapa Hot Chamber ili vitu viweze kukaa sawa. Nikurudishe nyuma kidogo, miezi kadhaa fulani hapo nyuma, kulikuwa na namna ambavyo jamii ama mashabiki wa Kajala pamoja na Harmonize wengi walikuwa wanatamani kumuona jamaa anasababisha au kuhakikisha pia Kajala Masanja anampatia mtoto Makonde, kwa sababu mpaka sasa hivi Harmonize ana mtoto, lakini si mtoto yule ambaye wengi tuliona labda hatua za ujauzito. Tulisikia tu kwamba jamaa ana mtoto anaitwa Zuu, baadaye ikafanyika mpaka DNA, jamaa akaja kukubali, lakini pia mpaka leo pia kuna story kwamba jamaa alikubali tu kumchukua Zuu lakini si mtoto wake. Kuna hizo taarifa pia tumekuwa tunazisikia, lakini kwa sababu mambo ya DNA yalifanyika imekuwa sio mchongo, sisi tumekubali kwamba yule ni mwanetu na maisha yamekuwa yanaendelea pia kwa upande wa Makonde ama jamaa anaitwa Harmonize. Wakati Harmonize akiwa kwenye hatua fulani hivi mwishoni niseme za kuhakikisha na Kajala pia penzi linavunjika, hiyo time tulianza kuona baadhi ya dalili ambazo zilikuwa zinaonyesha pia Kajala Masanja ni mjamzito, lakini baadaye tukaja kuambiwa kwamba ule ujauzito uliopostiwa kwenye ukurasa wa Kajala alikuwa ni mfanyakazi au ni house girl wake ambaye alipewaga mimba kipindi hicho, na tulisikia kwamba ile mimba bwana alisababishaga jamaa alikuwa anaitwa Mwijaku, na Mwijaku baadaye alikuja kukubali namna ambavyo ile mimba ilienda na alizaa naye, though tuliambiwa video ni ya zamani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vilitokea pia hapo nyuma. Nimekurudisha nyuma kidogo angalau basi ujue hizi stories zimekaa vipi, kwa nini anatajwa sana Makonde kwenye ujauzito wa Kajala Masanja. Though pia nimewaza sana itakuwaje kwaje kama kweli Masanja Kajala ameamua kubeba ujauzito wa Hamo licha ya wao kwamba watakuwa wameachana. Lakini pia kuna story nyingine ambazo zinahusisha mwanaume mwingine tofauti na Harmonize, jamaa ambaye anatajwa pia kupambania furaha ya Kajala pale ambapo tuliona ameenda SA anakula bata na nini. Jamaa ambaye Juma Lokole amekuwa anatutajia mara nyingi kwamba ni mwamba fulani hivi mwenye pesa zake, though amekuwa si mtu wa kujionyesha pia kwenye media na vitu ka zile pale. Sasa Paula bwana, jana wakati anafahamu kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, aliishia na sisi baada ya kuwa amemlalia mama yake Kajala ambaye ni Kajala maeneo ya tumbo. Kama ujuavyo pia nafikiri umekuwa ukiona baba wengi sana wake zao wakiwa wajawazito huwa wana tabia ya kuwalalia hivi kwenye matumbo yao na kusikiliza mtoto anaendeleaje na vitu kazi ile pale. So hii ni moja kati ya kitu ambayo aliifanya pia Paula kwa kusikiliza kitu ambayo ipo tumboni kwa mamake mzazi, na akaongea pia kwamba nashindwa kuelewa kwa sababu tumbo la mamangu linaunguruma linaunguruma sana. Sasa baadhi ya watu wataalamu pia wanasema ni kama Paula amejaribu kutujuza pia kwamba ni kama vile ambavyo wataalamu ama wazee wetu wanasemaga mtoto anacheza cheza hivi tumboni, ndio hiki kitu ambacho amekifanya Paula, lakini hakutaka kuiweka direct ionekane kwamba anaelezea na kuongelea kwamba mama yake amebarikiwa kupata ujauzito, though pia baba hatujui ni nani, licha ya watu kudai huenda akawa Makonde. Bwana, mambo ni mazito na ni mazito tena, na hii hapa ni Bongo Tanzania, unaenjoy kinoma noma. Wanasema ukifa stress Bongo umejitakia mwenyewe, kwa sababu viko vingi sana vya kuenjoy, lakini kimoja kinachokufanya uenjoy ni wewe kuwa karibu pia na hii hapa inaitwa Hot Chamber. Anaitwa Paula, huenda anayo furaha sana kushuhudia mdogo wake bwana, kwa sababu yuko peke yake kwa mamake mzazi, na Kajala hajaitaka kuongeza mtoto mwingine mpaka leo, amekuwa yupo tu.
Bwana ameridhika kuwa na mtoto mmoja. Nafikiri anapitia mengi ndio maana hataki kuongeza ongeza watoto hovyo hovyo. Oi, inaitwa Hot Chamber. Endelea kuitazama kutokea popote ambapo na enjoy saa hii hapa. Mimi na sign out, nina dakika zangu chache nitakuwa nimerudi hapa. Mimi na wewe tuendelee kubonga pia kupiga story. Endelea.